Bwana, kuna kitu nimekumbuka siku ya jana.
Mm.
Waziri wa mambo ya ndani alisema, Bwana Mheshimiwa Patrobas Katambi, siku kadhaa mwanzoni mwa mwezi wa saba kama unakumbuka, waliweza kutoa katazo la kuzuia mikutano za nini za kisiasa, mikusanyiko.
Katambi. Mm. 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 Mhm. Mm.
Basi pale watu wakazungumza sana, wengine wakatoa ufafanuzi, ikaenda ikaenda. Siku ya jana ameweza kuondoa lile katazo, kwa amesema vyama sasa hivi ruksa kuendelea na nini na mikutano za kisiasa.
Mm.
Sasa moja kati ya sababu ambayo alisema wakati ule, wanasema kwamba kulikuwa kuna njama ama mipango ambayo ilionekana ni tishio ya kiusalama kwa wakati ule. Uko naona, kama utakumbuka, kulikuwa kuna uratibu ya kuelekea tarehe 7 mwezi wa 7 kufanya maandamano ambayo yalikuwa yameandaliwa. Kwa hiyo ilionekana ni kama vile zile mikusanyiko ama mikutano ilikuwa ni sehemu ya uratibu wa kuelekea ile siku. Sasa tayari imepita, jana ameweza kuruhusu, lakini vile vile hapa katikati tumeweza kusikia ama kuona watu ambao wakikamatwa na kutuhumiwa kwa kesi za ugaidi.
Mm.
Kama utamkumbuka ile mwadhiri wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM, ambaye naye pia alikamatwa, alishikiliwa kwa kosa hiyo ya ugaidi, na wengineo kibao ambao tunasikia maeneo mbalimbali wakishikiliwa kwa makosa hiyo za ugaidi, hali ambayo imekuwa ikipelekea watu kuanza kuwaza hivi ugaidi ni nini?
Mhm. Ndiyo.
Ugaidi ni huu ambao sisi tunaojua katika maana zetu, ama kuna ugaidi tofauti na mwingine ambao sasa hivi tunaona watu ni kama vile wanakuwa wanapatiwa kama njugu.
Ndiyo.
Imekuwa rahisi sana sasa hivi kusikia ugaidi, kwa sababu zamani ilikuwa ukisikia ugaidi basi unasikia mtu amejihusisha na masuala ya milipuko, mauaji ya watu walio wengi, kujitoa mwanga na nini huko.
Mm. Mhm. Kujitoa mhanga. Mhm.
Naona hiyo ndio ulikuwa ukizungumzia ugaidi unaiweka katika picha hiyo, na ilikuwa nadra sana kuweza kusikia watu wanafanya katika mazingira hizi za kawaida.
The Bantu, The Bantu.